Epiq Bongo Star Search msimu wa 6 mwaka 2012. Tumetoka Dodoma na pale vipaji vimeweza kufunguka mtu wangu. Vijana wamekuja wa kutosha. Tumeweza kuona vipaji vya kila aina, kuanzia nyimbo za Bongo Flava mpaka nyimbo za mbele. Kama unavyojua, watu wameweza kupata nafasi ya kuweza kufunguka na kujiachia pamoja na majaji wetu. Kama unavyojua ni kwamba wanatakiwa watu watano tu watoke upande wa Dodoma waje maeneo ya Dar ili kuweza kupata mshindi ule mmoja wa milioni 50. Na tumepata watu wetu watano. Ingawa katika harakati nzima hizo kuna ambao waliachwa njiani, tunajua tena. Walikuja mamia, tumepata watano. Watu wamevunjika mioyo, watu wameumia. Na katika story hizi tutaweza kuwa pamoja nafsi, tutaweza kuziona jinsi ambavyo tumeweza kwenda pamoja. Baadhi zimeweza kuvunja moyo kwa sababu kwa upande wangu mimi mwenyewe niliweza kushuhudia baadhi ya vipaji ambavyo vilikuwa vya ukweli kisha. Lakini ndio hivyo tena, walikuwa ni watano tu ambao ndio wanatakiwa waje wawakilishe Dar. Vile vile naweza sema kwamba vijana watano wanajua wanachokifanya, wanajua wanachokitaka. Subiri mwenyewe utakuja kuona. Tunaelekea Zanzibar sasa. Tunategemea tutapata kama vya Dodoma au hata zaidi. Unajua tena. Zanzibar mambo tofauti, mambo vitu tofauti, tunategemea vitu tofauti. Hii ndio maana nakuja na Epiq Bongo Star Search mwaka 2012, kuja kivingine kabisa, tukiamini kwamba tutafungua upeo wako wewe na hata upeo wa vipaji ambavyo viko mtaani.